Aye, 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 bana, mambo vipi? Ni Jumatatu nyingine, watu wametoka jana kula bata, kula pale, kuna nini? Ni Blue Monday fulani hivi, unyama mwingi. Sema nini? Kama vipi tumekuja wanao. Mimi najua una mastori mengi, una comment nyingi za weekend zote zilizopita, sisi tunakudadavulia, lakini mengine tuambie, tupige story. Mimi mwanangu, wewe nakukubali sana. Najua hii Blue Monday we need to know something ambacho kimetokea weekend nzima. Niko na mwanangu Kido, siku zote anakuwaga nyuma ya kamera, leo akaniambia wa baba, sogea hivi alafu tulifanye dubwana Kido, wapange wana.
Yeah. Mjini kumekuwa na vitu vingi sana, vitu vingi vime happen.
Ndio.
Kulikuwa kuna show huku ya Konde Gang, wamefanya vitu vingi sana, heshima imewekwa mjini, lakini kuna mastori mengi. Davido amefanya show kubwa sana pale London,
Bana, ni Wanda.
kafunika vibaya sana, kafunika vibaya sana.
Aya.
Ni mambo mengi sana huku wakina Mayele wanaendelea kunyosha. Mjini pazito, mjini pamoto.
Oe, anatetemesha.
Una ipi ya kunipa sasa hivi ndugu yangu?
Ukiachana na ile dubwana la Konde Gang, yani kuwa na ule uwanja fulani, jukwaa fulani ilikuwa limepangwa kama watu wanataka kupigana ngumi hivi, nikajua kwamba sasa watu wanakipasha. Matunda yalikuwa wapi? Nikaona
Eh. Mm.
tukiachana na hilo, sema walimsurprise sana kupanda mshikaji Richard, mtoto mama Richard alipopanda hivi akafanya madubwana yake makubwa na ule utani kama wa WCB, lakini kitu kilikuwa heavy.
Mm. Kitu kilikuwa kizuri sana. Pia niliangalia ile show, hata alipokuwa amepanda Q Chief alionyesha support kubwa sana, kwa sababu hata Mr.
Yeah.
Blue pia naye unajua, kwa sababu Mr. Blue ni mtoto wa Tabata, kwa hiyo akawa yupo kwenye hudi yake akafanya mambo yake pale. Ah, ilikuwa balaa.
Kitu kinoma. Kitu kinoma.
Ni vitu vingi sana ndugu yangu, ni vitu vingi sana.
Unalizungumziaje ile goma la mwanangu Konde? Haya, maana nimsikia Bakhresa akisifiwa mule ndani mpaka nikaogopa.
Mm. Ile nahisi itakuwa ni new joint ambayo inakuja, kwa sababu hata mwishoni mwa mwaka jana kuingia mwaka huu aliachia pia kionjo cha mwaka wangu na baadaye akatoa nyimbo, lakini naona hii itakuwa ni nyimbo mpya pia ambayo amemsifia na kumzungumzia Bakhresa, pia amemzungumzia mama yetu Mama Samia, amezungumza vitu vingi sana.
Ndio. Ndio.
Naona sasa hivi Harmonize amekuwa amebadilika, ameamua kuandika nyimbo ambazo zinakuwa zinatungwa ambazo zinaelimisha jamii, zinawasii watu, anapendwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nahisi ili jambo litakuwa hatari sana.
Naomba niulize maswali mawili hapo ya chapu chapu.
Mm.
Maswali ya kiwaki, lakini ndio swali nataka nikubamize nalo alafu wana waseme ni vipi.
Eh.
Hivi kwa haraka haraka, unafikiri kubadilika kwa Harmonize ni kutafuta namna ya kuwa karibu na watu wakubwa, yani uchawa fulani, ama ni vipi?
Mm. Ujue mziki unakuwa na cycle yake. Kwa hiyo unakuta Harmonize ni msanii na msanii lazima uwe unabadilika. Ndio maana kama unakuta hata kwenye show yake ile amebadilisha hata mfumo wake wa nywele, amerudi ile kizamani kwenye mambo ya Yola nini, kaeka black kama hivi hivyo. Kwa mwanamuziki lazima anajiupdate. Kwa hiyo unaweza kukuta inampa advantage kwa upande mwingine, kama vile alifanya collab yake ile na Omoyo na Jane Miso, imemsogeza mazingira fulani. Kuna watu watumishi wa Mungu wakamzungumzia, kwa vile anavyozidi kuzungumziwa ndo anazidi kukua, umeona. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, anapofanya ni vizuri, na kwa engo anayopitia tobo lake kubwa sana ule mtoto wa Kimakonde.
Kuna kauli nimeisikia mtaani wanasema kwamba jamaa baada ya kuweka black hivi Pepe Kalle huyo hapa.
Mm. Ah, haiwezekani yule baba.
Nikaogopa Pepe Kalle vipi tena?
Ah, hatari, hatari. Amerudi katika ujana ambao anakuwa anaonekana kwenye muonekano wa kiheshima. Ujue kuna time mabichi ya red ndio ni, lakini kuna muda fulani amekuwa yuko smart.
Unakuwa kaka sasa.
Ya, amekuwa kaka, amefanya vitu vizuri. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimekuwa vinahappen, lakini kuna mambo mengine ya kuhusu Shetta, amefunguka vitu vingi sana juu ya ushikaji wake na Diamond, hapa na pale zimekuwa zimetokea.
Wanamuita young billionaire sasa hivi, ni billionaire inaikuja.
Bwana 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 bwana, ndugu yangu, kila mtu milionea.
Bwana.
Ndugu yangu, kila mtu anajivuta kwake.
Gigy pia, Gigy amehojiwa alafu akawa mimi namkubali kwa sababu yuko very real.
Mm. Yeah.
Very real. Akasema kama amelipwa vizuri, donge la alilipwa na Konde kama ni zito sana. Na ndio maana akafanya unyama mwingi, manywele, unaona nywele zimebadilishwa rangi hivi, nguo aliyovaa na mwenyewe anavyosema kwamba unyama uliomwagika hapo ni mwingi kama milioni na hivi ikaanguka hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na vazi lake, vazi kusema kweli imeteka tension ya weekend hii pia.
Mm.
Vazi fulani hivi jekundu kama ina masikio kama si mabawa hivi, sielewelewi. Hivi akafanya unyama huo. Unaongeleaje kwenye masuala yake yote alipoongea kwamba yeye hamjui msanii yeyote ambaye ni the best katika tuzo ambazo zitatoka? Msanii wa kike anajiona mwenyewe, msanii wa kiume hajui, kwa bongo hajaona.
Siku zote mtu anapokuwa akiamua kufanya kitu anajitanguliza yeye, kwa sababu siku zote wewe kama Allen, wewe duniani uko wewe tu, hakuna mtu mwingine anaweza kufanisha naye, atakuwa kama, lakini iko hivyo tofauti.
Kweli.
Kwa hiyo kama yeye kuzungumza vile kama ni msanii, kwa sababu je, msanii anapozungumza bwana, mimi fulani kanizidi, umeshampa attention mtu. Kwa hiyo ndio maana akalizungumzia vile. Na kuhusu kulipwa, Harmonize amejitutumua kwa sababu ile show kuna jamaa ambao walikuwa wametoa support kama international, lakini yeye kama yeye show amesimamia yeye kama yeye. Hii media kulikuwa kuna media ambayo ipo pale inatoa support, lakini amesimama yeye kama yeye. Kwa hiyo Harmonize anastahili kupewa pongezi kwa sababu ana lebo, alafu isitoshe ana wasanii wengi. Kila msanii anatoa video. Yeye mwenyewe ukuta kila baada ya muda anatoa video. Unaweza kushangaa mwezi unaweza akacheli bwana jingine. Kwa hiyo Harmonize amefanya vitu vizuri sana. So nahisi tustiki tu kusema hapo tunampongeza na tunahitaji wakina Harmonize wengi waongezeke.
Nitarudi kwenye swali langu ambalo umelikimbia mara kidogo ukaicheza.
Sawa sawa sawa.
Antonio Joshua huyu hapa amecheza ile tata. Chidi ameongea kauli ya kusema kwamba anawasikiliza WCB. Anamkubali Mbosso, anamkubali Zuchu na anasikiliza mara nyingi ngoma zao. Na naona kama ni point ambayo amewapa attention ambacho ndio wewe ulichosema kwa Gigy ameshindwa kukifanya. At the same time pia nasikia kwamba Kiba ameblock bana, ameblock watoto. Sasa hii haya yote tunazungumziaje kwa ufupi?
Ujue katika kublock mtu katika social media inategemea. Unakuta kuna watu wana unfollow mtu anafollow, inategemea ni mtu anapokuwa anapenda. Umeona eh? Inakuwa inatokea. Lakini ukizungumzia direct kwamba anasikiliza nyimbo za Mbosso, anasikiliza nyimbo za Zuchu, hiyo inakuwa inatokana kwa sababu kama sasa hivi ukiangalia hata wewe mwenyewe ukikaa, wale watoto wanaimba bwana. Wale watoto wanaimba, na kama wanaimba lazima usikilize muziki mzuri. Kwa mtu yote ambaye anasikiliza muziki mzuri lazima atakwambia kitu ambacho kiko ni kizuri. Kwa mimi sijaona kama ametoa kiki, kwa sababu muziki mzuri unakuwa unaongea. Kwa hiyo mwisho wa siku walifanya kitu kiko sawa tu bwana Allen. Kwa hiyo mimi hamna tofauti ambayo nakuwa naweza kuiona.
Hamna noma, ila wanangoma new. Oe, zile nne tukatishe tamaa.
Eh bwana we.
Ni mara moja tu tumetulia, najua akitaka kelele zake. Man City wametufanya kitu kibaya ila tumeishi nacho. Kwa hiyo wanangoma new, mimi kwa niaba ya wote na wapa pongezi na pole, na tuendelee kupambana.
Eh bwana. Bwana mwenyewe bwana umetia aibu.
Kashaanza kusema wewe.
Mambo yamekuwa ni mengi ndugu yangu.
Wewe ndo unasema.
Mtani watu unapishana nao vikumbo. Vikumbo tu, vikumbo, vikumbo. Alafu nimekuja kugundua kwamba mashabiki wa Manu wanaongea sana. Wanaongea sana sana.
Kelele zao hizi zimeanza tena.
Lakini nikaona kwamba mambo yamekuwa si mchezo kwa sababu dakika tu ya 5 wakawekwa kitu.
Sawa Kashasha.
Bora kile kaweka kitu. Baada ya muda fulani wengine likawekwa nyingine. Lakini Sancho alijitahidi akawapa kamoja kwa kufutia machozi.
Hebu sikia, sikia, sikia. Habari za Man U tuzizike. Hebu twende mjini kwengine.
Kwingine bwana mtanango ulikosumbua ni kuhusu Yanga. Yanga bwana walienda vizuri. Kwingine bwana wiki ilikuwa tamu. Yanga unajua anaporomoka. Yaani Yanga kama gari ile linatoweka kidogo inapita.
Sema wewe ni kaka.
Sikilize kwamba kwa sababu unajua kuna muda mwingine unaweza ukachukia. Lakini mwisho wa siku huyo Mayele. Hivi tu. Mbona anapiga hivi? Mwana Mayele bwana akajosha akapiga kimoja ndani ya dakika 30 bwana.
Ndio, ndio.
Akapiga goli moja, kwa hiyo Yanga wakatoka na ushindi mwembamba wakachukua pointi zao 3. Yanga anaongoza ligi sasa hivi.
Hivi sawa, achana kuongoza ligi. Hivi Simba walichomfanya mtoto juzi yule ulisemaje nacho?
Kile kilikuwa ni kizuri.
Maana nilikuwa kama nakimbia kwenye mechi hivi nikajiuliza wewe ndugu yangu vipi?
Ujue Simba wako vizuri sana. Lakini siku hizi speed ya sasa hivi ambao wanayo Yanga nahisi wamejipanga sana.
Wewe sasa.
Wamejipanga sana kwa sababu naona lakini leo Simba anakipiga leo na Polisi.
Wewe. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee tuone kinachokuja kutokea.
Hebu jaribu kupredict, unafikiri mtu anakufa ngapi?
Wale Polisi Dodoma wako vizuri. Mimi nahisi pale labda itatoka 2-0.
2-2, nani sasa anapiga 2?
Simba atashinda.
Kwa hiyo shatoa majibu. Oya, comment yenu.
Simba atashinda.
Mimi nataka comment zenu.
Sawa.
Comment hapo below, comment below. Yaani tuone kama jamaa yeye anajua au vipi. Yeah, waambie wana.
Ya, yani kitu kiko hivyo, tungoje mechi tuone jambo litakuwaje. Huku ukiangalia upande mwingine Barcelona jana amepata ushindi wa goli 2. Jana Barcelona akashinda bwana, akashinda goli 2, lakini Juventus naye akaweza kushinda, akashinda goli 1 jana. Ushindi ambao unakuwa ni mdogo, ila wamepata pointi 3. Barcelona amepata pointi 3.
Juventus amepata pointi 3. Mimi nahisi kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vina happen, ila tuwaambie tu watazamaji wa Lokoma TV kwamba every day tutaendelea kuwapa habari tofauti tofauti tofauti.
Hamna noma.
Tunawaonyesha kidogo kidogo.
Hamna noma.
Wiki ndo tumeianza.
Hamna noma.
Naitwa Kido Minal nikiwa niko na
Alright. Yeah, it's Alan George. Alan George the minor, the greater. What you have to do, like, subscribe, bonyeza alama ya kengele, lakini kwa sababu wiki inaanza na uchambuzi unaanza, fanya hivi, comment below. Do everything, comment below. And ciao.
Ciao.